Bwana, kuelekea game inayoenda kupigwa ndani ya dimba la hapa Lupaso, Simba akimkaribisha Bravos ya kule Angola. Niko na Mnandi hapa, shabiki wa Simba kindakindaki, mwanachama. Ni mwanachama kweli?
Ya, ni mwanachama wa Simba Sports Club na kiongozi tawini kwangu pia, sio kuwa mwanachama tu wa kawaida. Naongoza grupu la Simba Sports. Kwa hiyo binafsi na mimi ni mwanafamilia wa kuiongoza wanachama pamoja na mashabiki wa Simba, na ndio maana walipo Simba kwenye hamasa, sisi hatuwezi kukosa. Tunakosaje sisi? Tukiwepo sisi na wao wanakuja. Sasa tukikaa nyuma nani atatuongoza? Kwa hiyo sisi lazima tuwe viongozi waendelee kutufuata.
Siku imeendaje? Lakini mpaka muda huu bado masaa mawili kuelekea pale ndani.
Siku imekaa vizuri na nashukuru hamasa tuliyoifanya ndani ya siku tatu. Tulifunga jana Mbagala pale za KM, naona watu wanajitokeza pamoja, sio wingi wa kivile, lakini naamini Watanzania huwa wanapenda kuja lisali moja kabla ya mchezo. Nadhani wanaendelea kuja. Hali tuliyoiona jana sidhani kama leo itakuwa kama jana, maana hata jana pia wenzetu wameshindwa kujaza uwanja, lakini wao ni siku ya kazi, lakini pia imeondokana na matokeo yao. Matokeo yao yamekuwa sio mazuri ndani ya mechi mbili za ligi, na ndio maana wamekuja kinyonge. Lakini kutokea matokeo yao ya jana, naamini mechi zinazokuja watu uwanjani watakuwa waende, kwa sababu wengine walikuwa tayari washakata tiketi zao za kuelekea Ruangwa, naambiwa tayari washaanza kurudishiwa hela zao kwenye baadhi ya matawi huko, hawataki kusafiri. Kwa hiyo sisi naamini leo watu watakuja na tutaendelea kujipakulia mabiliani yetu. Sisi ni watu wa sherehe na sisi ndio wenye hizi kazi, wengine wote wanaiga tu. Yeah.
Wewe nasikia baada ya matokeo ya jana kuna watu ambao walikuwa bado hawajakata tiketi, sasa ndo wamepata moyo kukata tiketi. Ni kweli Mnandi?
Na leo nahisi hata bwaga bwaga wazee wa supu leo watakata tiketi. Lengo lao kuja kuomba dua, wamuombee Bravo wapate matokeo, ili mradi na wao wapate kwa kujifichia. Zile kelele zimekuwa nyingi. Unajua wanaumia sana, hawalali saizi usingizi. Kila walipo wanasikia nyimbo tu ya Harmonize inaimba, kila walipo. Kwa hiyo hawana amani saizi.
Yanga hii unaifunga.
Yani ile nyimbo inawaumiza sana. Yaani wanaomba ile nyimbo ikiwezekana ifutwe na BASATA, isiwepo, lakini kitu ambacho kiwezekani. Hata wao wakifungia, sisi tunayo kwenye simu zetu tunaendelea kuburudika. Wanaweza ukanizuia nyumbani, mimi nishaweka kwenye flash yangu na burudika. BASATA anaweza kanifuata mimi nyumbani. Ni kitu ambacho kiwezekani. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusherekea. Sisi sio shida zetu, hizo ni shida za kwao. Kwa hiyo niamini kilichofanyika jana, wamepata maumivu na leo wengi wao walioenda kupiga kula. Naamini wengi watatuharibia fomu zile za kupigia kula, kwa sababu mtu anaenda pale ana stress. Kwa hiyo baada ya kupiga tiki moja anapiga tiki tano. Kashaharibu. Kwa hiyo naamini wao watatuharibia kula leo, siku ya leo. Lakini kwa sisi wana Simba tumepiga kula mapema na mpaka sasa hivi tumefika hapa kuja kuisupport timu yetu. Mgombea atakayepatikana mtaani kwangu itakuwa furaha kwangu, na hapa naamini Bravo leo hatotoka.
Bwana semaji wa mtani alisema jana ndo siku ya mechi, leo siku ya kupiga kula. Kwa hiyo uwanjani mnatafuta nini?
Na jana kweli ilikuwa siku ya mechi, si tuliona? Yeye jana aligonga geti kuu la magari hilo. Yeye na gari yake jana alitoka Nduki hapa kuliona geti kaenda kagonga pale. Au kuona?
Unazo hizo?
Mlimuoji kwani jana simuona alivyokimbia hapo jana? Mabodyguard.
Aliongea dakika 3 4.
Sasa dakika tatu nyingi, yule anaongeaga zaidi ya masaa matatu afu anauliza, hamna maswali? Au aulizaji yule. Lakini jana aliwaita waandishi au aliuliza hamna maswali. Jana katoka Nduki kama ndege ya jeshi ilivyotoka Nduki. Kwa hiyo binafsi Ally Kamwe muda wake kujiuzuru umefika. Na uona kabisa atajiuzuru muda si mrefu. Kama jana akakimbia mpaka kagonga geti kuu hilo la magari, hakuliona vizuri kwenye kutoka. Naamini muda wake kujiuzuru unakaribia. Haina shida. Lakini kwa sisi wana Simba alisema kwamba shughuli jana, leo ni siku ya kupiga kula. Sasa tumepiga kula na alama hii ninayo. Sasa siongee kitu ambacho sina. Nimepiga kula.
Hiyo ndo alama
Alama nimepiga kula na nipo hapa saizi nasubiri muda tu lisali moja niingie ndani kuja kumwangamiza huyo jamaa. Na leo sisi huyo mechi ya Tripoli tulisema tunaenda na kanuni ya kuchechea moto, lakini leo hatutochechea, leo tunapekecha moto. Yaani tunawaonyesha moto ulipatikanaje duniani. Moto ulipatikana kwa kupekecha.
Bravos ya.
Bravo, kwa tutawaonyesha, na ndio maana wameingia jana. Sasa ndugu zao wamewaingiza cha kike.
Mwambie ni mtego kuingia jana.
Wameambiwa waingie jana.
Wamekuja na ndege yao kabisa.
Waje na ndege, waje na pipa, sawa, lile la kuwekea vyakula kama unavyokujaga National Rally, waje na mabodyguard kama walivyokuja Tripoli, lakini hapa hawatoboi. Yaani leo tunaomba tu waingie hapa kwa nidhamu. Wakisema kwamba Simba ni timu ya kawaida, basi hapa wanakula kuanzia goli 8 na kuendelea.
Goli 8.
Babu, kuna mavambo.
Kuna nani?
Kuna mavambo. Kuna Jean Charles Ahoua, Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania.
Wa Mchina.
Ya, ni Mchina.
Mchina mweusi.
Mchina mweusi, mama yake ni Mwafrika, babake ni Mchina. Ni Mchina wa kwanza kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Kuna mtu anaitwa Lionel Messi ama Ateba Haaland wa Tanzania. Yani ule mtu ana hatari. Yani ule anawezekana leo akapiga hat-trick. Mimi nimemgugo naiona hat-trick naiona hapo. Nimemgugo vizuri sana. Naiona hat-trick vizuri kabisa leo anaenda kuipiga Ateba. Binafsi kuna mtu ambaye striker refu kuliko goli. Nadhani kule mwisho wa reli kule Kigoma ameruka ameganda hewani zaidi ya dakika 15 anasubiri mpira uje afu anaweka kambani.
Toka ameruka hajaruka tena.
Toka ameruka hajaruka tena. Haya ndo anaruka tena leo hapa. Leo anaruka tena.
Tegemeo makubwa leo.
Nakwambiaje leo hapa na wachezaji hawa wawili wanaweza wakanipigia hat-trick hapa. Wakatoa mipira miwili leo. Mukwala sawa na Haaland wakanipigia wawili hapa hat-trick.
Ateba.
Ateba huyo ni mwamba mmoja hatari sana. Pamoja Haaland kule Uingereza timu yake saizi ina struggle, lakini yeye huwezi kumuondoa kwenye mbinu zake za kufunga.
Au leo vipi?
Kama kawaida wa Jean Charles Ahoua, mzee wa kutengeneza maasisti. Leo sio maasisti tu, leo atafunga.
Beki ya kushoto leo unaanza na nani? Noma au Shabalala?
Yoyote atakayetupiwa jezi. Yoyote yule, yani kunitupia jezi tu anastahili, akivaa imemtosha. Sio tena unavaa una oversize. Yaani wewe mwembamba linakuvaa, maana jezi itakuwa uivae isikuvae. Kwa hiyo naamini wachezaji wa Simba wote jezi zinawavaa. Hakuna jezi ambayo inamvaa, hakuna. Yaani ukiingia na kwa sawa na mwili wako. Kwa hiyo kati ya Zimbwe na Noma yoyote atakayetupiwa jezi, kwa sababu wote walikuwepo national team, ni wachezaji bora. Kama Shabalala ni mchezaji mwandamizi ndani ya timu ya taifa na mwandamizi ndani ya Simba zaidi ya miaka 10 hii. Kwa hiyo naamini yoyote atakayetupiwa jezi siku ya leo ataenda kutulipa. Na mgeni rasmi nadhani unamjua.
Ahmed Ally, semaji mwenyewe la CAF.
Wao jana happy birthday wao nani?
Alikuwa Dube. Birthday bwana, Dube day.
Ah, si ndio hiyo happy birthday? Dube day nini? Si ndio hiyo happy birthday? Ndio huyo. Kilitokea nini jana? Sasa yule kwetu sisi tunamuita Dobe. Wao tunamuita Dube, yule ni Dobe.
Dobe.
Jana kila muda anapewa mpira anateleza tu. Sasa jana mvua ilinyesha.
Sasa nimemfunga Dube.
Hajafungwa na sisi. Yule amefungwa na wale waliomchukua. Yule ni mchezaji wa kawaida toka amekanyaga ardhi ya Tanzania zaidi ya miaka 4 yuko hapa. Hajawahi kuwa top scorer hata wa klabu yake. Wewe ukamwona yule mchezaji, mchezaji wa homa ya vipindi. Yaani anaweza kuifunga Simba tu huyo mchezaji. Na Simba yenyewe kaja kuifunga wakati Simba ina stress zake. Mbona ile misimu minne hajaweza kutufunga Simba aliyokuwepo? Na ndio yuko kwenye ubora, anakuja kutufunga saizi. Ah, toka amekuja Bwaga Bwaga FC mpaka sasa hivi Dube kashawahi kuifunga Simba. Aligongesha besela pale kwenye ngao ya jamii akawa anaenda kushangilia. Na ndo magoli atakayofunga Simba msimu mpaka anaondoka. Haifungi Simba goli lolote yule, mimi nakuahidi. Hamna mchezaji mule. Mechi 10 za ligi hana goli, eti ana assist. Kafunga kwa wale, kawafunga wale viamba mkumbe wale wafanya kazi za ndani wale. Wale Ethiopia wale. Wale si wafanya kazi za ndani. Ndo kaonekana mchezaji. Ah, mbona hapa haonekani sasa hivi? Kwa hiyo jana wamemkabidhi mechi na kaimaliza mechi bila kuscore. Na timu yake inakuja kufungwa magoli mawili tena ya kizembe kabisa. Mdaka Mishale jana alikuwa anadaka unga tu.
Kaka mishare saizi mishare na goma.
Mishale gani yule? Yule kipa ule wa kawaida.
Kaka anamwangusha.
Yule walikuwa wanategemea ile mizizi ya kina Mzee Mpili ndio ilikuwa inawafanya wao wafanyeje? Wafanye vizuri, lakini mizizi ya Mzee Mpili sasa hivi kuisha. Eti jana wanakwambia Simba walikuwepo wamecheza ile mechi. Walicheza namba ngapi jana Simba?
Sasa mnaufanyia ubaya ubwela mpaka kwa klabu bingwa
Hakuna ule ubaya ubwela, sisi tunaufanya kwenye picha, tufanye wanakofikiria wao. Ina maana wanachokiwaza wao, sisi kwetu hakipo. Umeona? Wanachokiwaza wao kwetu sisi hakipo. Kwa hiyo binafsi hicho wanachokiwaza wao ni sio kabisa. Wanawaza vitu ambaye havipo kwenye ulimwengu wa soka. Wao washazoea kujidunga. Sawa? Wamezoea kujidunga. Sasa kule kujidunga kwao, kule kujidunga kwao, sawa? Kule kujidunga kwao ndo kunawafanya saizi wazaliliki. Saizi masuala hayo sasa hivi hakuna. Kwa hiyo jiboost sasa hivi hakuna. Power bank zao zote zimeshazimwa. Na ndio maana mpira wao sasa hivi huuone uwanjani. Lakini naamini leo wana Simba mje kwa wingi, mje kujionea burudani. Tunaliheshimisha taifa. Leo ni weekend ya dharura na sisi Simba tunataka kuonyesha wenye kazi zetu tumerudi.
Na la mwisho nikutilie neno la mwisho, au Bravos wamekuja jana saa 12, wamepata introduction kutoka kwa ndugu zao wale wa zamani wale kama sio Diagosto wale tuliwafunga hapa goli 3-1 kipindi kile cha kina Malemo Edward Chumila, kuna Malota Soma Boljagla, kuna Athumani nani, kuna Abdul Mashina wale. Wale Aviakao ya Angola, wale Aviakao ya Angola historia yao walikuwa hawaendi kwenye mechi, wanakuja siku ya mechi tu kabla, yani masaa 12 kabla ya mechi ndio wanakuja, wala hawafanyi mazoezi katika uwanja unaochezwa mechi. Lakini tuliwakomesha, walishinda kule goli nani, walishinda kule Kenya mechi ya kwanza alifunga Blue Arrows, mvua ikanyesha ikaahirishwa mechi, wakafunga tena goli 3 zile zile. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa James Tilop, alikuwa ni mwenyekiti wa East Africa Central haya mashindano, na alikuwa na bifu na klabu ya Simba. Akaulizwa swali kwanza walimwambia nani yule, akamwambia jamani, Simba kuna watu wanakuja ni watu hatari zaidi hapa Kenya, nimewashuhudia kwa macho yao. Wakaambia je, wameshakutana na mtu anaitwa Edo Boy? Wameshakutana na mtu mmoja anaitwa nani Bol Jagla Matasoma? Wameshakutana na Tom Kipesi? Kaambia basi walete. Walikuja mwisho wa siku hapa walipokea na huyo Kanka Wemba, golikipa alikuwa anaitwa Kanka Wemba, alikuwa anadaka mishale kuliko huyu hapa Idiala.
kuliko Diala.
Lakini alichukua miche mitatu hapa shamba la bibi pale, miche mitatu pale. Edward Chumila kapiga goli 2, Abdu nani Malota Soma kapiga goli 1. Kwa hiyo hawa waje kwa akili, vinginevyo tunaenda kutikisa akaunti ya mama leo.
Kaunti ya mama leo mnafikiri mnaondoka na shilingi ngapi?
Yaani inaenda kutikisa akaunti ya mama, yani tunaitikisa tikisa tu hapo.
Mnatikisa muondoke nayo.
Akikaa vizuri si milioni 5, milioni 5.
Goli la mama unajua shilingi ngapi? Pengine leo inaweza mkaondoka nayo.
Yani wakikaa ovyo, wakija kuwa yani wakikaa bila kuwa na discipline ya kuheshimu Simba, tunaweza tukapiga hata goli 10. Ili mradi golikipa awe mwepesi tu, kiingia mpira nyavuni aupeleke katikati. Asikae nao.
Shukrani sana.
Sasa.
Asante.